إن أعظم من فقد وأحق من رثي خاتم الرسل محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. ولقد كان لوفاته وقع الصاعقة في نفوس صحابته الكرام رضوان الله عليهم، وفي نفوس المؤمنين إلى قيام الساعة. وإذا ذكرت مصيبة تسلو بها فاذكر مصابك بالنبي محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. والصلاة والسلام على البشير النذير محمد الأمين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا خير في عبادة ليس فيها تفكر، ولا خير في علم ليس فيها تفكر. صدق الرسول الأعظم صلى الله عليه وآله وسلم. Awali ya yote tunatanguliza pole kwa hadhira wote ambao mliohudhuria katika siku hii ya leo, siku adhimu. Ni siku ambayo tunakumbuka misiba miwili. Msiba wa kwanza ni msiba wa al-Imam Ridha alayhi salam, ambapo kwa mujibu wa historia imma ni tarehe 17 mwezi huu na ama ni tarehe 30 ambayo ni leo, ndio siku ya shahada ya Imam Ridha alayhi salam. Lakini pia kwa upande wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam tumempoteza tarehe 28 ya mwezi huu wa Safar. Kwa hiyo nitoe pole kwa misiba hii miwili. Ni misiba ambayo ni mizito sana, ni misiba ambayo kuiongelea yote miwili kwa pamoja itakuwa ni ngumu, kwa sababu kila msiba una mambo yake. Kwa yawezekana tukabezi zaidi upande na upande mwingine tukadokoa, lakini nitajitahidi tu kwa namna moja au nyingine, kwa sababu Mtume ni shakhsiyatun jamia, kwamba ukimwongelea Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Ahlul Bait wote kwa ujumla wanaingia. Kwa hiyo katika mada yangu hii ya leo nitajaribu kwa namna moja au nyingine kujikita kumwelezea Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hasa ukizingatia kwamba msiba wake mara nyingi umekuwa hauongelewi mara kwa mara. Nimeanza na riwaya maarufu sana. Kwa bahati nzuri Masuni, Mashia wote kwa ujumla riwaya hii wanaikubali. La khaira fi ibadatin laysa fiha tafakkur. Haya maneno ni maneno mazito sana, kwa sababu katika vitu ambavyo huwa vinawatofautisha manabii na wanadamu wa kawaida huwa ni ibada. Yaani ibada sio kitu kidogo, ibada ni kitu kikubwa sana. Fa innal anbiya wal a'imma kanu yatamayazuna bil ma'ajiz, katika vitu ambavyo tukitumia lugha ya kileo tunasema manabii walikuwa wakijivunia ni pale ambapo wanapomuomba Mwenyezi Mungu, basi hapo kwa hapo tukio linatokea. Hii ilikuwa ni sifa moja kubwa sana ambayo iliwafanya watu wawaheshimu pia manabii. Manabii walikuwa wakiheshimiwa kwa mambo mengi, mojawapo ni pamoja na ile miujiza ambayo walikuwa wakifanya.
Ni kwa nini leo mashehe wengi wanadharauliwa? Ni kwa sababu ile nguvu ya kuonyesha maajabu pia hawana. Lakini ile nguvu ile ya kuonyesha maajabu, kwani Musa alikubaliwa vipi? Kwa mali zake? Si kweli. Ni kwa sababu ya ile nguvu ambayo aliyokuwa nayo Nabiullahi Musa alayhi salam, alipofanya aliyoyafanya, watu wote wakasalimu amri, na Firauni pia akiwemo. Manabii pia ni hivyo hivyo. Rejea historia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pale ambapo alipokuwa akifikia hatua watu hawaelewi, mtume anaambia hamuelewi, hamuelewi, mtaelewa. Anawapeleka kwenye mubahala. Ni kweli au sio kweli? Salla ala Muhammadin wa ali Muhammad. Akawa anaambia kama muelewi, twendeni kwenye mubahala. Tunafanya nini kwenye mubahala? Kwenye mubahala ni dua tu, ibada hii. Mtume akiinua mikono tayari dunia hii inafunikwa na udongo na vumbi. Kwa katika vitu ambavyo manabii walikuwa wakijifaharisha kwavyo, vimeinua heshima manabii, ni nguvu hii ya kiroho waliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo walikuwa wakiinua tu mikono moja kwa moja linatukia lile ambalo linalotakiwa kutokea kwa wakati huo. Na ndiyo maana tukawa tunapokea katika baadhi ya hata riwaya, mfano anasema dua silahul mu'min, dua ibada aina ya dua hii ni silaha ya nani? Ya mu'min. Lakini zaidi ya hapo na ibada zingine pia, kila kimoja kina sehemu yake. Ama leo hii Bwana Mtume anakuja anainua bango hili, anasema la khaira fi ibadatin laysa fiha tafakkur. Ibada yoyote unayoifanya wewe, sawasawa iwe dua, sawasawa iwe funga, sawasawa iwe sadaka, sawasawa yoyote unajua wewe, kama ni mtu ambaye unayafanya haya mambo na huna basira, kwamba wewe kama wewe ni mtu hauna maono, basi na ibada yako haina faida. Lakini haya maneno hasa yana falsafa ipi? Hii kwa uchambuzi wangu mwenyewe binafsi, nafikiri Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amechukua ibada amekuwekea mbele, kwa sababu ibada ni kitu adhimu sana kama nilivyoashiria. Ina maana kama ibada haina hadhi, iwapo anaifanya hana maono, ni mtu ambaye hana tafakur, ni mtu ambaye anakwenda kwenda tu, kichwa chake hakijakaa sawa, na ibada yake haitokaa sawa, ibada yake haifiki kwa Mwenyezi Mungu. Je, mengine nafikiri inakuwaje na nafasi gani? Ibada imekataliwa, maadili yako ndio atakubaliwa? Maadili yako hawezi kukubaliwa pia. Na ndio maana ukirejea sasa hata katika historia ya wana manabii wote na hata ya wasomi wote wakubwa duniani, anzia kwa Wayunani huko kuja mpaka leo, wanakwambia maadili yoyote unayojua wewe, kama akili katika kichwa cha yule mtu ambaye ni muhusika ni finyu, basi yale maadili hayana hadhi. Na ni kweli, ni kweli. Wewe ni mkarimu, ni akili ndiyo itakayokusaidia wewe kudhibiti ule ukarimu na kuweza kufaidika nao katika sehemu ambayo ni stahiki. Ni akili. Wewe una maadili, mfano wewe ni mkweli, hakuna maadili mazuri kama ukweli, lakini ni akili peke yake ndiyo ambayo inaweza kukufanya wewe ujue kwamba hapa ni kitu gani ambacho natakiwa kukifanya. La sivyo unaweza kuambiwa sehemu fulani kuna mashia wamejificha, ukasema kwamba yajibu anakuna sadiqan, unaongoza watu unawaambia wamejificha pale, uende ukauawa. Huu sio ukweli. Huu sio ukweli, unatoka. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema la khaira fi ibadatin laysa fiha tafakkur. Ibada yoyote ambayo au ibada ya mtu yoyote ambayo ndani yake ukomavu wa fikra kwa yule mtu ambaye anayefanya haupo, basi hii ibada inakuwa inaelea tu. Kwa kumbe haya ni maneno mazito sana. Lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuishia hapo. Kwenye riwaya nyingine akasisitiza, La khaira fi ilmin laysa fiha tafakkur, hata hiyo elimu mnayojivunia kama haitowaletea maendeleo ya kifikra kabla ya vitu vingine, ina maana hiyo elimu pia haina kheri yoyote na nyinyi. Turejee tena nyuma. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema la khaira, hutaona kheri wewe kama una maadili alafu huna akili, hutaona kheri. Hutaona kheri wewe kama una elimu halafu hauna maono, hutaona kheri. Ndugu zanguni, haya hatuyaoni katika dunia ya leo, yapo mengi sana, tuna mifano mingi mingi sana. Ni kwa nini Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ayaseme haya? Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anayasema haya kwa sababu anaandaa, anafahamu ni mambo gani ambayo yatakuja kutokea baada yake na ni mambo gani ambayo yatakuja kuwakumba kizazi chake. Salla ala Muhammadin wa ali Muhammad. Naomba nitoe baadhi ya mifano kabla sijaingia kwenye msiba ambao leo nimepanga kuongelea. Naomba nitoe mfano. La khaira fi ibadatin laysa fiha tafakkur, hutoona kheri wewe hata usali vipi, sijida kubwa, unaswali salatu layl, unafunga, lakini madamu kichwa chako hakifanye kazi, hutaona kheri wewe. Naomba nitoe mifano kidogo. Tukianza kwa wanazuoni, ni wanazuoni wangapi katika dunia yetu hii ya leo, kwa sababu tu ya kukosa maono, wamekuwa wakichukua baadhi ya maamuzi, pamoja na kwamba wana maadili, ni maamuzi ambayo yamepelekea madhhab ya tashayyu kuingia kwenye matatizo, kwa sababu akili zao hazikuwasaidia kutafakari na kuangalia maslahi makubwa ya madhhab. Ndio maana unakuta baadhi wanakuwa wanaongea vitu ambavyo mwisho wa siku madhhabu inaingia kwenye matatizo. Hiyo ni kwa mustawa wa maulama. Sitaki kuwataja majina kwa sababu maulama ni lazima tuwaheshimu, lakini mwisho wa siku twende kwenye mifano ya kawaida. Twende kwenye mifano ya kawaida. Unaweza kuwa wewe ni mtu ambaye umesoma hauza, una maadili mazuri, ukiongea unatazama chini, lakini mwisho wa siku kwa kuwa una maadili huna akili, ukaingia tu kwenye yale mazingira fulani ambayo nafsi yako inawaka moto, ukajikuta umeamua kitu cha ajabu sana. Kwa nini? Kwa sababu akili yako haifanyi kazi na maadili yako yatakufa pale ambapo shetani atakapokuzidia na kuishika nafsi yako. Sitaki kusema mifano mingi mingi kwa sababu leo ni siku ya nini? Ya msiba. La khaira fi ibada, kusali unasali, lakini ukipewa shaharia unaweza ukajikuta umeiba, umepunguza. Kusali unasali, ukipewa mana za watu unaweza ukajikuta umefanya unachokijua wewe. Kusali unasali, lakini unaweza ukajikuta ni mwanaume, kama ni mwanaume una vimada, kama ni mwanamke una vitu gani. Kusali unasali, mambo ya ajabu ajabu unaweza ukajikuta kwamba umefanyaje, umeyafanya. Kwa nini? La khaira fi ibadatin laysa fiha tafakkur. Hutagaona khairi wewe, unasali sawa, unafanya mambo mazuri sawa, lakini madamu kichwa chako hakiko sawa, hutagaona kheri. Yani hatima yako itakuwa ni mbaya tu. Kwa kuanzia hapo sasa, naomba tuje kwa Imam Ridha alayhi salam. Ni kitu gani ambacho kilichomfanya al-Imam Ridha alayhi salam afe au auawe, apate shahada ile ambayo alipata? Tukirejea ndiyo haya haya ambayo tuko tunayaongea. Waliomuua al-Imam Ridha alayhi salam walikuwa ni Waislamu, na walikuwa ni Waislamu ambao ukiwaangalia baadhi yao walikuwa ni watu ambao ni wazuri, wakivaa wanapendeza, wengine wakitembea wanaangalia chini. Na kwa Bwana Mtume pia tutakuja kuwaeleza pia hao. Al-Imam Ridha alayhi salam, kilichomfanya afe kifo cha heshima ni nini?
Kwa sababu zaidi ya ibada alikuwa na akili ya juu sana. Na wale waliomuua Imam Ridha kilichowafanya wafeli ni nini? Walikuwa wanafanya ibada lakini walikuwa hawana akili. Basi miari ni hii tu, kuwa na akili na kutokuwa na akili. Mfano, Maamuni alijiona ni mjanja kuja kwa Imam Ridha kumwambia ukikalia sijui kiti hiki, kama ukiwa ni walii al-ahd, ukiwa ni makamu hivi na vile, maneno mengi ya porojo akawa anaongea. Imam Ridha alayhi salam akakubali kuwa ni makamu. Yeye alidhani kwamba Imam Ridha akiwa ni makamu tayari atatumia ile shakhsia Imam Ridha kufikia malengo yake. Yeye alivyokuwa akitafakari, la khaira fi ibadatin laysa fiha tafakkur, ibada kama huna akili hatima yako ni mbaya. Imam Ridha alayhi salam alikubali kuwa makamu, lakini alitumia akili. Alitumia akili na akajipanga vizuri. Kilichotokea ni nini? Baada ya Imam Ridha alayhi salam kukubali ile nafasi ambayo alikuwa ametegewa, ametegeshewa. Mimi na wewe tujiulize, huko mbele tunapokwenda tutategeshewa vitu vingapi? Hakuna anayejua, ni vingi sana. Mambo ya kutegeshewa ni mengi sana kwenye maisha. Unaweza ukaletewa kitu unategeshewa. Unaweza ukaletewa jambo wanakutegeshea, wanakujaribu. Mambo hayapo mengi sana. La khaira fi ibadatin laysa fiha tafakkur. Na haya ndiyo maisha tunayoyaishi. Akina mama wanaweza kusema ni akina baba tu, oh, kwa kuwa wamesoma ndio watakabiliana na haya, na nyinyi pia ni hivyo hivyo, kwa sababu kila mmoja huwa anajaribiwa kulingana na silaha ile ambayo anaendana nayo. Kuna wengine watajaribiwa kupitia silaha ya ifa. Utulivu wenu akina mama wa Kiislamu hamtakiwi mwe watulivu, na mtajaribiwa sana katika mambo hayo. Atakuja mtu atakutishia mihela, vitu gani, achana na Sheikh Fakir, utafanyaje? Haya ni majaribio. Usipokuwa na akili unakwenda na maji, lazima uende na maji. Mashekhe utaenda huko utapewa cheo kikubwa, mwisho wa siku utamkumbuka tena Sheikh Abdul Majid. Ndio hivyo, tuelezane ukweli. Mwisho wa siku tattakhidhu ikhwanaka a'daak, ndugu zako utawageuza kuwa ni maadui. Haya yote ni majaribio ambayo yanatusubiri mbele ya safari, na haya haya ndiyo ambayo aliyapitia imamu wetu Imam Ridha alayhi salam. Amepewa kitu dhahiri, kile kitu ni kizuri, ni cheo, lakini ndani yake kuna majaribio. Lakini la khaira fi ibadatin laysa fiha tafakkur, la khaira fi ilmin laysa fihi tafakkur. Elimu kama huna akili ndani yake hakuna nuru ya Mwenyezi Mungu ya akili, hutaona kheri. Kilichotokea ni nini? Kilichotokea ule mpira ukageuka. Umegeuka vipi? Ina maana wale Abbasiyun wakaanza kupata nguvu ya kuja juu na kutaka kumpindua nani? Maamun. Anashangaa hawa nguvu wamepata wapi hawa? Mimi si nilidhani ya kwamba nikiwa na ni Imam Ridha ina maana haya mambo yote yatakwisha. Sasa mbona naona haya yanakuwa yakitokea kwa wingi? Zaidi ya hapo Maamun anakuja kushangaa kwamba jamii inatangaza tunamtaka Imam Ridha, tunamtaka Imam Ridha li'annahu huwa alladhi yastahiqu al-khilafa, kwamba Imam Ridha yeye ndiye ambaye anastahili kukalia kile kiti alichokaa nani? Maamun alishangaa sana. Na Imam Ridha alayhi salam alicheza siasa moja ya ajabu sana, kulingana na muda siwezi nikaelezea ni namna gani alivyowapanga watu katika vitongoji, namna alivyokuwa akifanya tablighi, namna alikuwa akiwahamasisha watu wajaribu kuijua haki na kuelewa malengo yake ni nini na kuwa nyuma yake, ili aweze Imam Ridha kuinua ile bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Baada sasa ya kuona sasa tayari maji yamefika shingoni Maamun, ndipo sasa akawa tena hana la kufanya zaidi ya kumwekea mikakati Imam Ridha, mikakati ambayo hatima yake ndio leo hii tunahuzunika kwa kifo ambacho kilichomkuta Imamu wetu, imamu wa nane, Thaminul Hujaj, al-Imamu Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi. Salla ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tunapokuja kwa Bwana Mtume pia ni hivyo hivyo, na kifo cha Bwana Mtume kina mambo mengi sana, hatuwezi kuyaongea hapa. Kina mambo mengi yanayoudhi mengi sana. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye ametueleza yale maneno yetu, la khaira fi ibadatin laysa fiha tafakkur. Wewe unasali sawa, unafunga sawa, huna akili, ibada yako haina maana yote. Ibada yako itakusababishia madhara, itakuingiza motoni. Bwana Mtume haya maneno ameongea sana, na hili aliloliashiria Bwana Mtume ndilo ambalo limekuja kutokea kipindi ambacho Bwana Mtume hajafariki na hata baada ya kufariki. Nitakuja kusema hapa baadhi ya vitu vichache. Ningependa leo nisiongee sana. Naomba tumsikie hapa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasemaje kabla ya kufariki. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kuwa alifahamu kwamba msingi wa maisha bora katika maisha yako kwanza ni kichwa chako kifanye kazi, na kichwa chako hakiwezi kikafanya kazi isipokuwa ni lazima utimize sharti moja: usibebi dhana mbaya kumwelekea Mola wako. Katika mambo ambayo yanatuangamiza sisi ni kumdhania Mungu dhana mbaya. Oh, nikienda nyumbani nitaishi vipi? Umejiumba wewe? Umejiumba? Ulipokuwa tumboni ulikula nini? Jiulize kwanza swali, umejiumba? Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwita Jabir al-Ansari akamwambia, nafikiri Jabir ni maarufu, anasema la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu billahi dhann. Jitahidi sana katika maisha yako, jikague usiku na mchana, hakikisha ya kwamba usikubali kubakiwa hata na chembe ya dhana mbaya kwa Mola wako, kwa sababu kama ukaingiwa na chembe ya dhana mbaya kumwelekea Mola wako, umejimaliza wewe mwenyewe binafsi. Huu ni usia wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Wewe kama unasoma masomo ya kidini au masomo mengine yoyote, ukaingiwa na kumdhania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vibaya, umejimaliza. Sawa sawa, hivi kweli mimi ninaweza nikafanikiwa? Haiwezekani. Yaani wewe mwenyewe unakuwa na ile tashaum fil hayat, mabaya yote unayakusanya, unajitwisha. Atashaum min akhlaqi shaitan, mambo ya kujitabiria mambo mabaya, hii ni sifa ya shetani. Muislamu au Uislamu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatukataza kuwa ni watu wa atashaum, yani wewe unafikiria mabaya tu mabaya tu mabaya tu kuhusu maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu unapojifikiria mabaya ni ishara ya suu dhanni billah, kwamba wewe unakuwa unamdhania Mwenyezi Mungu mabaya. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la yamutanna ahadukum, katika jihadi ambazo unatakiwa wewe uzifanye ushiriki ni pamoja na kuhakikisha ya kwamba usimdhanie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vibaya. Unaweza kuwa kama ni mwanamke umekadiriwa mfano kuzaa kwa operation, mfano unabeba mafikra mabaya, mbona mimi tu, mbona mimi tu, mbona wengine hivi. Suu dhanni billah, wewe ujue hekima, kubaki hivyo na kufa unachagua nini?
Labda ulikuwa unatakiwa ufe. Kwa nini unabeba dhana mbaya? Atashaum ni kitu kibaya, na ndio maana tunakumbushwa hata kwenye kisa cha Nabii Yusuf pale ambapo aliposema kwamba Mola wa jela nampenda zaidi mimi, nampenda zaidi kulikoni hayo wanaoniitia. Aliposema tu hilo, Mwenyezi Mungu akasaini kwamba aingie jela, kwa sababu ashajitabiria yeye mwenyewe jela. Alipoulizwa, riwaya zinasema kama ukijitabiria kitu kizuri Mungu angekupa kitu kizuri, umejitabiria kitu kibaya. Tumejaa na fikra nyingi hatutofanikiwa. Tumejaa na fikra nyingi kwamba sisi sijui ni hivi, sisi wa Afrika sijui hatuwezi kufanya hili, sisi sijui tumefanyiwa hivi, tumekaliwa sijui na kina fulani. Hizi zote ni dhana ambazo hivi vitu vyote havitakiwi viwe ni chanzo vya kuwa na dhana mbaya sisi kuelekea maisha yetu. Madamu Mwenyezi Mungu yupo, ni sisi kuangalia masharti ni yapi ili tuweze kwenda mbele. Swalla ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ulipofika mwaka wa 11, mwaka wa 10 mwishoni, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuna mambo mengi sana yalianza kuonekana. Kwanza moja, hata ile spidi ya kushuka wahi ilikuwa si ya kawaida, na kuna mabadiliko makubwa sana ambayo watu walikuwa wakiyashuhudia kwa Bwana Mtume. Kwa mfano, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kila mwezi wa Ramadhani alikuwa akikaa itikafu 10 la mwisho. Hii ilikuwa ni katika ada zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini ule mwaka ule wa mwisho, mwaka wa 10, walimuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amekaa kuanzia tarehe 10 ya mwezi wa Ramadhani kwenda mpaka mwisho. Hii ikiwa ni wazi kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yupo katika maandalizi ya kuiaga dunia hii. Lakini zaidi ya hapo, alikuwa akiwatuma maswahaba maeneo ya mbali, ambapo labda aende huko akae miezi 6 au mwaka. Alikuwa akiwadokeza pia kwamba unakwenda, lakini sijui kama tutaonana tena. Haya yote yanaashiria kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akifahamu kwamba siku zake sasa za kufariki zimekaribia. Kwa mfano, kipindi ambapo alipomtuma Muadh Yaman, kharaja maahu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yusihi wa Muadh rakib wa Rasulullah yamshi tahta rahilatihi falamma faragha qala ya Muadh innaka asa alla talqani ba'da ami hadha. Muadh, nakutuma mimi uende Yaman, lakini sidhani kwamba baada ya mwaka huu mimi na wewe tutapata kuonana kwa mara nyingine. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kikubwa ambacho tunaweza kujifunza katika maisha yake, wakati ambapo ameshiriki ile Hijjatul Wida ya mwisho kabisa, ile tarehe 12, 13, ndipo ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishusha Suratul Nasr, idha jaa nasrullahi wal fath, na kuendelea mpaka mwisho, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu. Katika vitu ambavyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliviasisi makusudi kabla ya kufariki ilikuwa ni alistighfar. Kwa nini? Kwa sababu alifahamu kwamba hakuna kitu kinachoweza kumuinua mtu katika ulimwengu wa kiroho kama al-istighfar, kufanya istighfar. Baada ya kushuka ile amri, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akifanya istighfar yeye mwenyewe usihesabu, bali alikuwa akienda mpaka katika ardhi ya Baqi, na pale alikuwa akifanya nini? Alikuwa anakusanya pia hata baadhi ya maswahaba anafanya istighfari wakiona, ili waone ni amri ipi ambayo imeshuka kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo itakuwa ni sehemu ya ukombozi wa maisha yetu haya ya kugangaganga tunayoyaishi katika zama hizi za ufisadi na maasi. Lakini kitu kingine cha msingi ambacho kabla sijaelezea msiba, Alikihusia sana Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni swala zima la swala. Kila alipokuwa akishikwa na ile hali kama ya kupoteza fahamu, kama ya kupoteza fahamu, ni kama ya kupoteza fahamu, alipokuwa akirejea, usia wake ulikuwa ni sala, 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 sala. Leo hii ni Waislamu wangapi wasiosali? Tuna Waislamu wangapi wasiosali? Wengi sana. Usia wa mtume wenu wa mwisho ilikuwa ni sala. Leo hii ni aibu, unakuta kwamba mwanamke wa Kiislamu, baba wa Kiislamu, kwa hoja kwamba ana shughuli nyingi kusali sana. Akina mama tena, yawezekana hata hauza humu humu mashuleni, mashule ya kidini eti unaweza kukumbana na mwanamke ambaye asali. Usione ajabu. Haya ni maajabu makubwa sana hajapata kutokea katika dunia, isipokuwa sisi ndio mwanzo au ndio watu ambao ni mfano mambo kama vile haya. Wewe unakuwa Muislamu swali na unasema ana Muslim, mimi ni Muislamu. Ukipoteza sala umebakiwa na nini? Kwa sababu sala ni kitambulisho cha Muislamu. Kwa nini wewe usali? Kwani sala ni dakika ngapi? Inakuchosha sana? Ni nzito sana? Au inakuwaje? Kwa nini wewe hutaki kusali? Unatengeneza misababu, maigizo tunaangalia masaa 24. Mbona yenyewe uchoki kuangalia? Simu tunachezea masaa 24, sala dakika 5 na kushinda kwa nini? Na ndio usia wa mwisho Bwana Mtume. Tena sikiliza, Bwana Mtume anashikwa na ile hali kama kupoteza fahamu, anasema umma wangu shikamaneni na sala. Wewe unafikiri ni jambo la mchezo hili? Ni kwa nini uwe ni sehemu ya aibu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hasa pale unapojinadi wewe ni Muislamu alafu sala? Kwa turekebishe hili. Hili ni jambo ambalo halifai kumwenzi Bwana Mtume. Tuonyeshe mapenzi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, walau kwa kushikamana na yale mambo ya awali kama sala, funga na vitu kama vile hivi. Salla ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndugu zangu, ni kifo cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa kumalizia tunamaliza, kilitokana na tukio dogo tu. Kifo chake, alikwenda Baqi kushiriki mazishi. Alikwenda kushiriki Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mazishi. Alipotoka tu kushiriki kwenye ile tashyi'i janaza, huku anarejea alikamatwa na kichwa kikali sana, maumivu. Tunasema ni kichwa cha kupasua. Kichwa kilikuwa ni kikali sana, kinamuumiza sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mpaka sasa akashindwa kustahimili. Kabla ya kufika nyumbani kwake, akawa anachukua kitambaa anajifunga kichwani. Maumivu ya kichwa yalikuwa ni makali sana. Na hapa sasa ndipo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya kufika nyumbani, ndipo sasa alitamani afanye mambo mengi sana. Mmojawapo ni pamoja na kuambia, nileteeni karatasi na kalamu niweze kuandikia nini usia. Usia ambao utawafanyeni nyinyi msije mkapotea baada yangu. Halumma aktub lakum kitaban la tadillu ba'di, naombeni mniletee karatasi ili niweze kuandikia usia ambao utawasaidia baada yangu hamtapotea. Lakini kwa bahati mbaya, faqala Umar, hii imetoka katika sharhi ya Muslim ya Bwana Nawawi. Faqala Umar, inna Rasulallah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qad ghalaba alayhi alwaja. Nimesema mimi hapo historia kwamba Bwana Mtume alikuwa anasumbuliwa na kichwa. Ule ugonjwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wengine wakatengeneza hoja qad ghalaba alayhi alwaja, kwamba haya ni maumivu ya kichwa jamani, yamemzidia Bwana Mtume Si mnamuona vile alivyo? Si mnamuona namna anavyojitupatupa huku na kule? Sasa nadhani tu ni ishara hizi za maumivu, lakini sio kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anamaanisha hichi anachokisema. Akatoa maoni, wa indakumul Quran hasbuna kitab Allah, kwamba madamu tuna Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu kinatutosha. Haya, hitilafu baada ya kuwa nyingi hapo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaambia kumu, wale waliokuwa wanamuunga mkono na wale ambao waliokuwa hamuungi mkono wote akawaambia ondokeni. Hii ni hekima, tujifunze. Tujifunze hapo. Kila mmoja ajifunze hapo. Wale waliokuwa wanamuunga mkono Bwana Mtume na wale ambao walikuwa hamuungi mkono Bwana Mtume wote akawaambia tokeni nje. Umu, kwa maana hataki makelele. Lakini wanazuoni waliposoma maneno haya, mimi sitaki kuyachambua, sina muda, na nukuu maneno mafupi tu. Ni kwa nini khalifa wa pili aliongea yale maneno? Anasema qad ittafaqa almutakallimuna fi sharhi alhadith, wanazuoni wote wa Kiislamu ukiondoa Mashia wamekubaliana katika kusherehesha hii hadithi hivi kwamba min dalaili fiqh Umar, katika mambo ambayo yanajulisha upevu wa kielimu aliyokuwa nao khalifa wa pili Umar, wa fadhailihi, katika mambo ambayo yanaashiria fadhila kubwa aliyokuwa nayo khalifa wa pili Umar, wa daqiq nadharihi, katika mambo ambayo yanaashiria kwamba huyu bwana alikuwa na maono ya hali ya juu kuliko masahaba wote, ni pale ambapo alipokataa, alipopindisha ile kauli ya Bwana Mtume, ile alijtihadu fi muqabili nas, ni pale ambapo alipokataa Bwana Mtume asipewe ruhusa ya kuandika wasia, kwamba hii inamaanisha kwamba ni mpevu kielimu na ana fadhila kuliko wote na ana maono kuliko wote, kumkatalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asipewe fursa ya kuandika wasia wake. Kwa nini? Li'annahu khashiya an yaktuba umuran rubbama ajizu anha wastahaqu al'uqubata 'alayha, kwa sababu hoja yake ya msingi labda ni kwa sababu kama Bwana Mtume angepewa fursa ya kuandika wasia, angeandika mambo ambayo kwa kipindi kile maswahaba wasingeweza kuyafanyia kazi, ikawa ni sababu ya wao kuadhibiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Salla ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Mtume akishapewa nafasi ya kuongea, li'annaha mansusatun la majala lilijtihadi fiha, kwa sababu tayari yatakuwa ni riwaya na ni hadithi. Kwa hiyo hakuna mtu mwingine ambaye atakayepewa fursa ya kuongea nini lake. Kwa hiyo ni ubora huyu aziwiliwe. Kwa hiyo ina maana Bwana Mtume sasa, ina maana hapo wanaingia mezani ni Bwana Mtume na khalifa wa pili. Kwa hiyo kwa mujibu wa hili tukio, ina maana khalifa wa pili anaona zaidi kulikoni Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Salla ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa moja katika fadhila za khalifa wa pili ni kwamba anajua zaidi na ana maono zaidi kulikoni Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Salawat. Na muda si mrefu baada ya hapo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alizidiwa na akawa ameomba apelekwe kwenye chumba chake cha kusalia. Sasa hapa kuna ugomvi mkubwa sana. Kuna wengine wanataka kusema kwamba hapana, alifia kwenye chumba cha mke wake Bibi Aisha, lakini kikawaida hata katika zile adabu za kawaida tunajifunza sisi katika Uislamu kwamba mtu anapokuwa katika ile hali ya sakaratul maut anatakiwa apelekwe wapi? Kwenye sehemu yake ya ibada. Haya ni mafunzo ambayo tunapokea, wala ghubara fiha.
Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipelekwa kwenye chumba chake cha ibada na akamwita Imamu Ali alayhi salam. Imamu Ali akaketi na Bwana Mtume akamwambia, naomba uchukue shingo yangu au kichwa changu kiweke kwenye mapaja yako. Nikifariki basi utaupitisha mkono wako kwenye uso wangu, alafu pia uupitishe kwenye uso wako. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam muda si mrefu akawa amefariki. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun. Wassalamu alaykum wal afwu minkum.